Bana, wanawake wanaitwa kungwi. Je, mwanaume yule ambaye anatoa somo kwa wanawake, yule anaitwa nani?
Hiyo sijawahi kufahamu, lakini alafu ni Kiswahili kizuri. Mimi nafahamu tu kungwi ni mtu ambaye anafundisha watu mahusiano. Sijawahi kufikiria kama ina vary kwamba mwanamume ana jina lake, mwanamke ana jina lake. Sijajaliwa elimu hiyo, sijabarikiwa bado. Yeah.
Ushawahi kufikiria na wewe labda siku utakuwa?
Hapana, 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 hapana,
Kwa nini?
hapana. Pia nisiweze kusema hapana. Niseme tu kwamba halijawahi kufikiria mimi kuja kufundisha. Unajua mtu mpaka kwa kungwi ana some sort of experience au ana tunahitaji ana hiyo authority ya kufanya kitu. Aidha ana elimu na hilo jambo au ana experience na hilo jambo. So aidha amejifunza, amefundwa, amefunzwa au ana experience kulingana na mambo aliyoyapitia. Ndio maana kungwi hawezi kuwa mtu tu wa kawaida. Zamani makungwi kwa watu wazima, watu wamekaa kwenye ndoa muda mrefu, unakuta kungwi ni bibi, unajua anakufundisha maadili. Achana na makungwi ya siku hizi, siku hizi hamna kitu.
Siku hizi wanadanganya sana.
Swali gumu, lakini tu mimi naamini kama mtu anakuwa hana experience au hana elimu na hilo swala, hatakiwi kuongea. No research, no right to speak.